Yes, mambo vipi? Mambo fresh, mambo ni poa sana. Bwana, yes, duniani kuna mengi na kuna mengi yanayoendelea kutokea mpaka this time. Umeona, kama bado hujasubscribe channel yetu, ni muda wako wa kusubscribe sasa kuendelea kupata taarifa na updates mbalimbali tunazokuletea. Bwana, ni kuhusiana na Harmonize. Bwana, mambo yake yamezidi kwenda vizuri kiasi kwamba kutoka pale nchini Nigeria, yes, msanii maarufu sana pale Nigeria na Afrika nzima kwa ujumla, msanii wa kike ambaye yuko chini ya Don Jazzy anafahamika kwa jina la Ayra Starr. Nafikiri wengi tunamfahamu. Yes, ana nyumba yake kali sana ya Rush, umeona? Yes, Rush Rush. Umeona? Bwana, kitu ambacho kimetokea ni amazing ama ni surprise kubwa ni Ayra Starr kuweza kuonekana akiwa na tattoo ya Harmonize. Bwana, Ayra Starr inasemekana ina zaidi ya siku 4 sasa hii tattoo ameichora, ni tattoo ya Harmonize. Umeona? Yeye mwenyewe alikaririwa akisema ni mapenzi yake tu kwamba ni msanii anayemkubali sana kutoka East Africa. Ingawa behind the scene ama nyuma ya pazia inaonekana kwamba Ayra Starr pengine tayari ameshaanza kuvutiwa na Harmonize sasa, lakini hajawahi kufunguka hilo swala ama hajafunguka bado kuhusiana na hilo swala, lakini kilichoonekana ni kwamba ameweza kuchora tattoo ya Harmonize. Kama ukitazama kwenye picha hapo unaweza kuona huyu ni Ayra Starr ambaye ameweza kuchora tattoo ya msanii Harmonize. So hii ni yes, inaleta influence kubwa sana kwa Harmonize kuweza kupata yes mtu mkubwa kama Ayra Starr kuweza kuchora tattoo yake, maanake kuonyesha kumkubali sana Harmonize. So big up sana kwa Konde Boy au Jeshi, kwa sababu watu wanazidi kukukubali na watu wanazidi kumkubali kila kona na kila pande zote za dunia, au sio? Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.